Pa mama, sidhani kama upole, yeah, mapenzi unayo.
Vocal. Hiyo bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa, Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo bana. Katika siku ya leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kumix song la gospel, mwimbaji binafsi kabisa ambaye ameweza kutilisha hii hapa nyimbo. Okay, mimi nikaona nisiwe mchoyo katika kumix, lazima nijumlike na nyinyi tuanze kumix, mkiona kabisa kwamba tunaanzeje mpaka tunamalizeje mpaka kwenda kufanya mastering na kutoa nyimbo ambayo imekamilika kabisa. Okay bana, Bila shaka naomba kwanza sikiliza kwa fupi hapo uweze kusikiliza sound jinsi inavyo sound.
Hey, the best music. Ni wewe Bwana, ni wewe Rabi, ni wewe Bwana. Hivi kama dunia nuru yake ikifichwa, ghafla tu kukawa.
Okay bana, hii hapo ni project ambayo tutaenda kufundishana kabisa, lakini kitu ambacho nilikifanya mimi, nilishafanya mix, nilishafanya balance ya vitu vyote, beat na vocals zika sound namna hiyo. Okay, ina maana tu ambazo zitafuatia hapa ni kumix tu. Msije mkasema kwamba kwa nini nimekuwa mchoyo kwenye kuelekeza namna ya kubalance vitu. Mimi naamini kabisa kwamba nishawafundisha ninyi toka kitambo sana. Nishawafundisha namna kuandaa project, kuandaa beat na vocals sound vizuri. Maandalizi ya project kabla ya kumix nishawahi kufundisha kabisa jamani. Kwa hiyo yapo isiwe kesi sana kwangu. Mimi nitakachokifanya hapa ni kuanza tu kutia plug zangu, nitaanza kufundishana namna ya kuanza kuzimix, kukata low frequency, kukata sijui nini. Okay, kinamna hiyo. Nitakachokifanya mimi nitaiweka hapa kwa sababu tutaanza na main vocal. Tutaanza na main vocal hapa. Tutaanza na main vocal. Tutaanza na main vocal namna hii.
Hey, the best music. Ni wewe.
Tutaanza na main vocal jamani hapa.
Hey, hey, the best music. Ni wewe Bwana, ni wewe Rabi.
Okay. Kitu cha kwanza ambacho sisi tutakiweka hapa, lazima kwanza tuweke compressor, okay? Lakini nitatumia compressor ambazo zinapatikana katika Cubase. Jamani, hii hapa ni Cubase Pro 13 ya mwaka huu, haijamaliza hata mwaka. Walio wengi wanayo, lakini kuna baadhi ya watu hawana. Lakini kama huna na unatamani kuipata kwa maajabu ambayo itaenda kuyafanya hapa, afu labda bahati nzuri au mbaya utokee kuikubali, basi ni cheki kwa namba yangu inayopita pale, tuone tunaishije uweze kuipata hii hapa, okay? Kuna baadhi ya compressors za Cleo zinafanya kazi vizuri sana. Okay bana, ukimind unaweza kunicheki tu tukaona kwamba tunafanyaje uweze kuipata. Okay, lakini pia naomba niseme na watu ambao umeweza kunifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix hapa. Wewe kama ni mgeni wa hii channel basi nakukaribisha kwa upendo wa dhati, lakini pia naomba nikukumbushe kusubscribe account yangu hapa ya YouTube. Lakini baada ya kusubscribe na kuomba gusa alama kengele kujifanyia wepesi kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa, okay? Nitatumia compressor hii hapa jamani, lakini kuna siku nitakuja nitulie kukufundisha namna kuzitumia hapa compressor na plug ambazo zinapatikana katika Cubase 13 Pro ya mwaka huu. Twende kazi uone.
Hey, the best music. Ni wewe Bwana, ni wewe Rabi, ni wewe Bwana.
Hapa nitaiweka hapa. Okay, namna hiyo nitagain.
Hivi kama dunia nuru yake ikifichwa, ghafla tu kukawa giza. Vilio vitasikika, wanadamu wakilia, vilio.
Okay, namna hiyo. Before nilikuwa na sound hivi kabla sijaweka compressor.
Hey, the best music. Ni wewe Bwana, ni wewe Rabi, ni wewe Bwana.
Baada ya kuweka compressor kitu kika sound hivi.
Hey, ni wewe Bwana, ni wewe Rabi, ni wewe Bwana. Hivi kama dunia nuru yake ikifichwa, ghafla tu kukawa giza.
Okay, bana ndo hivyo.
Baada ya kuwa kwamba tumeweka compressor, tumeona vocal yetu imekuja mbele vizuri kabisa, lakini nini ambacho tena tufanye sasa hivi? Kitu ambacho kitafuatia hapa ni kutoa zile frequency ambazo zinaleta shida katika vocal zetu, lakini katika kutoa frequency naomba nitumie equalizer ambayo inapatikana katika cube, katika iZotope Ozone, iZotope namba 11. Tutumie Ozone namba 11, tutumie likiu ya kwenye Ozone namba 11 hii hapa. Katika siku leo sitagusia sana vitu ambavyo vimepatikana katika vibando kwa sababu kwanza sijapata hata muda kuziapply plugins za kwenye vibando zije paka huku. Sina muda nazo. Hizi hapa zinanitosha. Okay, twende kazi. Nitachukua kuna preset hapa ambao waga napenda kuanza nayo. Okay. Okay. Itakuwa iko wapi? Ngoja nitafute tu hapa. Okay, hata nianze na hii hapa. Ila hapa eneo.
Hey,
Okay, mimi nitanyanyua hivi, alafu nitamute hapa kwenye S, nitamute hapa ili nianze kusikia zile ule uchafu. Twende. Ukishika hii unatanua eneo kubwa, lakini ukirudisha hivi unataka uchukue zile frequency za eneo finye sana. Okay, twende. Hapa nitashusha kwa sababu vocal zangu zitasikia kama zipo kwenye kichupa hivi. Okay, nitashusha namna hii. Alafu nita play.
ni wewe Bwana, ni wewe Rabi.
Hapa ndo kwenye mid.
Nuru yake ikifichwa.
Nitapunguza kidogo hapo, sawa. Okay. Eneo ambalo mimi naona linaleta shida tena, nitakuja mimi huku nitoe frequency kuanzia frequency za, okay, frequency ya 100 sawa, lakini nitakuja nikate namna hii.
Hey, ni wewe Bwana, ni wewe Rabi.
Okay, ukirudisha hivi, ukifanya hivi ndio inakuwa pana, lakini ukirudisha hivi inakata hivi, unaona? Kwa ni wewe sasa kwamba unaisikiaje vocal yako. Twende kazi.
Hey, Rabi, ni wewe Bwana.
Okay.
Hivi kama dunia nuru yake ikifichwa, ghafla tu kukawa giza. Hey, vilio vitasikika.
Okay, namna hiyo. Nini tena ambacho unatakiwa kuifanya sasa hivi baada ya kuwa tumeweka vitu vyote hivi hapo? Okay, wala usijali, upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix.
Hey, ni wewe Bwana, ni wewe
Okay, bana, kuna kitu ambacho mimi nakisikia. Kuna nasikia kama kuna noise fulani hivi. Hapa natakiwa nitafute vitu ambavyo vitaweza kuishughulikia ipasavyo ili kuifanya vocal yangu sound vizuri zaidi. Okay, nitatafuta kitu ambacho kinaweza kunisaidia kutoa hizo frequency. Nitachukua hii hapa. Tujaribu kuget jamani noise.
Rabi.
Katika hii hapa tutakuja tuchukue preset ya channel red hapa, okay? Tuende kazi.
Hey, ni wewe Bwana, ni wewe.
Okay, nataka ni mute beat uone kitu ambacho kinatokea hapa. Okay, tuta mute beat tuone kitu ambacho kinatokea, okay? Before, kabla hatujaweka hiyo kitu, vocal yetu kwa ujumla, vile ambavyo ilikuwa inasikika, tunaweza tukaangalia kwamba kabla hatujaweka kitu vocal yetu ilikuwa inasikika hivi.
Hey,
Sikiliza hapo, kwa sababu tunataka tuweka kitu ambacho kina gate noise,
hey, ni wewe Bwana.
na bila shaka umesikiliza vocal wangu, kwa sababu kuna noise nyingi sana. Isitoshe beat inasikika, isitoshe bado kuna vitu vingi production. Sasa nikiwasha hii, sikiliza,
Hey, ni wewe Bwana, ni wewe
panakuwa pakavu sana, yani panatulia.
ni wewe Bwana. Hivi kama dunia nuru yake ikifichwa, ghafla tu kukawa giza. Hey, vilio vitasikika, wanadamu wakilia, vilio vitasikika, wanadamu wakitapatapa, maswali na
Nitazima usikilize kwenye hapa kwenye maswali.
hey, hapa maswali najiuliza kichwani, hey, watalia wakimlilia nani? Oh. Hey, ni wewe Bwana, ni wewe Rabi.
Na mimi niweka preset lakini nacheza na hii hapa tu. Sikiliza nikiweka huku
Hey, ni wewe Bwana, ni wewe.
zinaanza kusikika noise, lakini tutaanza kurudisha hivi mpaka tusikie kwamba hazisikiki. Twende.
Hey, ni wewe Bwana, ni wewe Rabi, ni wewe Bwana. Hivi kama dunia no.
Unaona hapo? Yani hapo sasa hata beat imepungua sana, yani haisikiki, okay?
Hey, ni wewe Bwana.
Okay, bana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Naomba tukutane katika sehemu ya pili, okay? Nisije nikatumia dakika nyingi sana katika episode ya kwanza, itatuboa sana kwenye kuupload kwanza hapo itakuwa issue sana. Okay, kwanza naomba nikaribishe wote ambao wanahitaji kujiunga katika group letu la maproducer ambalo linapatikana katika WhatsApp. Unaweza kunicheck kwa namba yangu pale nikakuunganisha au ukaingia kwenye description pale ukaenda kujoin, okay? Lakini pia wanahitaji plugin, wanahitaji preset za mix, wanahitaji kufanyiwa mix na mastering katika nyimbo zao. Unaweza kunicheck kwa namba yangu inayopita pale tukafanya biashara. Lakini pia wanahitaji sample, wanahitaji maplug, maprogram, yote yanapatikana katika production hapa, okay? Sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili tuone namna gani vipi tunaanza kuendelea kuifanya sound yetu sound vizuri.